Nilikwambia nini? Nilikwambia mwaka jana swali na mwaka KCSE mwaka 2021 na 2020 waliuliza majukumu ya fomula ya kumalizia, si ndio? Nikakwambia uangalie majukumu ya fomula ya kufanya nini? Ya kufungua. Si nilikwambia? Na nikakwambia wakati unaulizwa, naangalia ya mwaka jana sasa. Wakati unaulizwa kuzungumzia kuhusu lilikuwa swali gani hili? Hata si Tony. Huwa wanauliza sana hili swali la mwisho na nilikwambia utilie mkazo, usisahau. Na linaulizwa kwa namna tofauti kila mwaka. Kipera cha ngano kinaendelea kufifia katika jamii yako. Pendekeza mbinu tano ambazo jamii yako inaweza kutumia kukinga dhidi ya hali hii. Yaani namna ya kuendeleza fasihi katika jamii ya sasa. Si tulisoma? Lakini bado usisahau unaweza kuendeleza fasihi simulizi vipi ndio isififie kwa sasa. Kwanza ni kuridhisha fani yenyewe ya utambaji kwa vizazi vijavyo. Pili ni kufanyia utafiti, kukifanyia utafiti ili kubainisha sifa za uwasilishaji. Pia ni kuzihifadhi kwenye maandishi. Yaani kipera chenyewe unakihifadhi kwenye maandishi. Neno kuu pale ni maandishi. Kufunza shuleni, kuzifunza shuleni. Pia kuzitamba mara kwa mara. Kwa hivyo unatamba kile kipera cha ngano mara kwa mara. Kuzihifadhi kwenye video. Kutafitia vyanzo. Pia kuna kuandaa mashindano. Kufadhili utafiti kuhusu ngano. Kuna kuzitumia kufunzia masomo mengine kama vile kusikiliza na kuzungumza. Kuna kuandaa vipindi vya redio na runinga. Kuna kuelimisha jamii na kuna Wizara ya Elimu kuweka sera zinazohimiza kulinda utambaji na uhifadhi. Kwa hivyo ni sera kuwekwa, unasema tu sera kuwekwa. Kwa hivyo kuna swali la kimtindo. Ukiulizwa swali la kimtindo unapaswa kueleza nini? Kwa sababu maswali ya kimtindo yanakuja sana. Elizabeth, usichoke, hata mtihani hujaanza umeshaanza kuchoka. Sasa hivi utakuwa na wakati kama huu ndio utakuwa unamaliza karatasi ya mwisho, si ndio? Ndio maana huwa unaambiwa kabla ya mtihani usome kwa makini, kwa sababu mtihani ukija unaanza kufanya nini? Kupumzika, si ndio? Lilikuwa swali la tatu. Sikiliza kidogo ndio uone vile mtindo unapaswa kueleza, kwa sababu unaambiwa na ilikuwa chozi la heri. Changanua mtindo katika dondoo. Una bahati sana mwenzangu, alisema Kairu siku moja. Wewe hujapitia tuliyopitia. Tulitendwa ya kutendwa. Siku hiyo tulipofurushwa kwetu kama takataka, tulitanga na njia bila kujua tuendako. Mama mbele, sisi nyuma. Mama amebeba kitinda mimba ambaye baadaye alishindwa kukamilisha safari. Roho yake changa ikakatika papo hapo mgongoni mwa mama. Amemezwa na njaa na ugonjwa wa udhaifu wa mapafu. Mama alituelekeza kando ya njia, tukaingia kichakani kiasi. Sijui alikotoa kiserema alichokitumia kuchimba kaburi lenye kina cha haja. Akaufukia mwili wa ndugu yetu huku kilio cha uchungu na jitimai kikianakiza kote. Kwa hivyo hapo umeambiwa uonyeshe mtindo. Kwanza unasema kuna tashbihi na unaitoa pale. Tashbihi gani? Tulifurushwa kwetu kama nini? Taka. Unasema kuna takriri ama urudiaji. Wakati wote ukiulizwa mtindo kuna lazima kuwe kuna takriri. Mama hapo ama kulikuwa na hapo hapo mama amerudiwa pia, tukayapitia tuliyopitia, kuna pitia pitia. Pia kuna tashhisi, kuvipa vitu visivyokuwa na uhai Kufanya kama binadamu. Amemezwa na njaa na nini? Ugonjwa. Kuna tasfida, alishindwa kukamilisha safari. Yaani badala ya kusema kufa, si ndio? Wanaweka ile tauri, yani inaitwa tasfida, alishindwa kukamilisha safari. Kuna taswira hisi, kilio cha uchungu. Kuna chuku, kumezwa na njaa. Mtu hawezi akamezwa na njaa, ni kwa sababu mtu tu walikuwa wanahisi nini? Njaa sana, si ndio? Kwa hivyo wakafa kwa sababu ya njaa. Kule kumezwa na njaa ni chuku. Kuna toni katika kueleza mtindo unaweza kusema kuna toni ya huzuni. Kuna msemo au nahau, amemezwa na njaa. Vile vile kuna utasema kuna matumizi ya usemi halisi. Kuna tanakuzi, tanakuzi pale amesema mbele nyuma. Kuna matumizi ya sentensi ndefu, kile unaona pale. Kuna matumizi ya mbinu rejeshi, kuna matumizi ya kinaya na kuna hata nini? Sadfa. Hayo yote unapaswa kueleza katika mtindo.